Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko Hanang na hapa tulipo tuko sokoni ambapo biashara nyingi za vyakula na biashara nyingi za vyakula lakini pia vifaa mbalimbali ambavyo vilikuwa vinauzwa hapa sokoni. Hili ndio soko ambalo lilikuwa linafanya shughuli zote za biashara ya chakula pamoja na samaki, mboga mboga na kila kitu, lakini kwa sasa hivi soko hili tunavyolitazama sio soko lile ambalo wakazi wa Hanang wamelizoea. Tuko na mama yetu hapa, ni moja kati ya watu ambao naye pia ni mfanyabiashara wa soko hili. Tutazungumza naye atuambie ilikuwaje siku ya tukio, lakini pia ni changamoto gani ambao wamepitia mpaka hivi sasa, kutokana na tunavyolitazama soko halina chochote, na kuna baadhi ya watu wanasema soko lilikuwa na vibanda. Mama, shikamoo.
Alaba, habari.
Salama, poleni na changamoto ya mafuriko.
Asante, mimi naitwa Angelina Michael. Nilikuwa mkazi wa hapa katika vizimba hivi vya soko. Soko linaonekana ni jengo, lakini wakati huo kabla ya mafuriko ilikuwa ni soko na vizimba vyake na makazi, ilikuwa maduka, vibanda vya matunda, kuku. Kwa kweli ilikuwa ni vitu vingi.
Okay.
Basi hapa vizimba vyetu vilibebwa pia na matunda na magunia ya mahindi, mchele na maduka ilivunjika, ilibomolewa. Basi ndio hivyo kama unavyoona magari yako kule chini na vizimba vyetu na matrekta na kila kitu. Hatuna makazi sasa hivi. Watanzania tunawaambia hili ni janga la wote, mtusaidie.
Poleni sana. Siku ya tukio ulikuwa uko sehemu gani?
Siku ya tukio nilikuwa nyumbani, ilikuwa saa 12 kamili hivi au kasorobo hivi. Basi nilikuwa nyumbani huko chini huko unakoelekea mafuriko. Basi niliona vichane vya ndizi vinaenda na mafuriko. Nikashangaa, nikashtuka, nikawahi huko, nikawa hamna njia ya kuingilia tena wapi hapa sokoni. Ikabidi sasa tufanyaje? Tuzunguke huko pembezoni, tukaangalia majabali haya ya mawe na magogo. Basi tukabaki kushangaa mpaka na hivi sasa hamna kinachoendelea.
Kwa hiyo hamkufanikiwa kupita kufika huku ndani. Hali ya soko hapa ilikuwa ikoje?
Hali ya soko ilikuwa ni majabali na magogo tu, hamna kilichoonekana zaidi.
Na matope ama kulikuwa matope hakuna zaidi ya maji?
Tope rojorojo, tope rojorojo, sehemu zingine tope lilikuwa la vuguvugu, unakuta sehemu nyingine ni ya barafu, kwa hiyo ilikuwa tofauti.
Yaani kuna sehemu ambazo zilikuwa ni za uvuguvugu kwamba ukigusa kuna uvuguvugu wa moto
Unakanyaga lile tope la vuguvugu.
na sehemu nyingine ilikuwa kuna
Barafu, barafu kabisa.
limeganda.
Halijaganda bado ni rojo rojo.
Okay. Lakini ilikuwa ni la baridi.
Ilikuwa la baridi na sehemu nyingine ukipita, maana tulikuwa tunapita peko hatujavaa hata viatu. Basi sehemu nyingine ukikuta ni ya vuguvugu kama vile ilikuwa na moto, sehemu nyingine ya barafu, sehemu tofauti.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Na baada ya kugundua kwamba hapa mali nyingi zimeteketea, ni hatua gani ambazo mlichukua baada ya kufika hapa sasa?
Watu wengi waliumia sana na waliofariki ni wengi na wengine ni majeruhi. Kwa hiyo hamna kilichofuatilia zaidi ni kuokoa majeruhi tu mpaka na hivi sasa, na wengine hawajaonekana hata na sasa.
Poleni sana. Kwa maana hiyo kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao bado wapo hapa sokoni.
Wapo ambao wako bado majeruhi hospitalini.
Hiyo siku ya tukio kuna watu ambao walikuwepo sokoni kwa mida hiyo.
Walinzi walikuwepo wawili.
Okay. Na wote wameokolewa.
Walipona, walipanda juu ya mti hapo hivi. Hiyo miti ndio walinzi walipanda hapo, bahati nzuri haikudondoka wala kuvunjika.
Okay.
Mimi
Sawa sawa. Na hapa sokoni wewe ulikuwa unafanya biashara gani?
nilikuwa nauza matunda.
Matunda.
Ndio.
Na umepoteza nini?
Nimepoteza vitu vingi sana. Nilikuwa na mahindi, nilikuwa na matunda. Kwa hiyo kwa kweli hali imekuwa ni ngumu.
Hivyo vyote vilikuwa vina jumla ya shilingi ngapi?
Ni kama milioni 2 hivi.
Vyote hivyo umepoteza.
Ya kwangu mimi.
Pole sana.
Ukiacha ile kizimba ambacho kimebebwa hakionekani.
Kwa maana hiyo kwenye hili soko kulikuwa kuna vijumba vidogo vidogo vimegaiwa.
Moja hapo kama ile iliyobaki pale iliyosalia ambayo imetolewa kwenye maji.
Okay. Kwa hiyo kile ndo kilikuwa kizimba ambacho kila mtu alikuwa anacho pembeni.
Kwa kama 200 na kama 20 hivi.
Ilikuwa 220. Na mpaka sasa hakuna kizimba hata kimoja ambacho kimebaki zaidi ya kile.
Hakuna kilicho kizima, hata hicho kimevunjika. Imevunjika vunjika.
Pole sana. Tukitazama serikali jinsi inavyofanya, unahisi kitu gani kiongezeke ili kuboresha miundombinu lakini pia soko kurudi kwenye nafasi yake?
Sawa, nilikuwa naomba serikali haya maji ambayo sasa hivi yanapita pembezoni, yanapita katikati ya soko na hapa mbele kote, Wangerudisha kwenye mkondo wake ili tuone soko linakaaje na wenyewe watuambie tunafanya nini. Haya maji yangerudi kwenye mkondo wake.
Na mkondo wa haya maji ni wapi?
Unapita upande huu wa hapa hivi na umejaa tope. Upande wa kulia kwangu huku hivi.
Okay. Sawa, labda kutokana na historia ulishapata funzo lolote la kusema kwamba hili soko lote ilikuwa ni njia ya maji?
Ni kweli kulikuwa na njia ya maji, lakini ilikuwa upande wangu wa kulia, huku ndio mkondo wa maji. Sasa maji haya hayakufuata mkondo, maji haya yaligawanyika mji mzima.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na mama ambaye naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara hapa kwenye soko hili la Hanang, lakini pia yeye ni mmoja kati ya muhanga ambao wamekumbwa na changamoto ya kupotelewa na bidhaa kutokana na mafuriko ambayo yameikumba wilaya ya Hanang. Habari yako mama?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole na matatizo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliana. Kwa kweli tumeumia sana wengi. Vitu vyetu vimechukuliwa na maji. Kulikuwa tuna matunda nyingi sana humo ndani ya soko. Vyote vimebebwa na maji. Kwa kweli tuna changamoto sana.
Okay.
Tunashindwa hata tufanye nini? Maana hiyo ndo mtaji wetu, ndo hiyo imechukuliwa na maji. Kwa hiyo tumeshindwa namna yoyote ile tufanye.
Poleni sana.
Tumebaki tu kusimama tu. Maana tumeshindwa kufanya chochote, maana kila mahali ukishapita ni maji. Tumeshindwa kufanya kazi, maana kila kitu imechukuliwa na maji, mitaji zetu imeenda na maji. Kwa hiyo tunashindwa tufanye kazi gani? Kwa hiyo tumesimama tu hapa, tusi tufanye nini?
Poleni sana.
Serikali siwe itatusaidia kitu gani?
Poleni sana.
Asante.
Na siku ya tukio wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Okay, ilikuwaje?
Nimepigiwa simu kwamba soko bwana imechukuliwa na maji. Nikamwambia huyo mtu utakuwa ni uongo, mbona hatujapata hata simu yoyote? Akasema hapana, soko hamna chochote, hamna cha meza wala cha kitu chochote. Nikamwambia hapana. Tukakimbia. Baada ya kufika huku juu, tulikuwa tunakaa maeneo ya Manangarare. Kufika huku kuangalia kila kitu hamna kweli. Tukashangaa kweli, tumebaki tu kusimama, maji yamejaa kila kona. Tumeshindwa kufanya chochote.
Kwa jinsi tunavyolitazama soko sasa hivi na mlivyoliona nyinyi, kuna utofauti gani? Labda unaweza kumpa mtazamaji picha ili ajue soko la wilaya ya Hanang lilikuwaje?
Zilikuwa vina vitu vingi sana ndani ya soko. Kumependeza kweli, kila mtu ana mtaji, kila kitu ana kila kitu, yani soko zimejaa kila kitu. Kwa tuna miradi zetu nyingi sana. Lakini sasa hivi kila mtu ni kilio, kila mtu tunalia, kila mtu analia. Maji imebeba watu, nyumba zimebomoka huko. Kwa kweli tumeumia sana. Tukiangalia na wenzetu bado mpaka sasa hivi hatujawapata.
Poleni sana. Na ile siku ya mafuriko ambayo mmefika hapa, soko lilikuwa liko kwenye hali gani?
Asante.
Limefunikwa na matope, limefunikwa na maji, limefunikwa na nini soko?
Tulivyoona mara ya kwanza soko na maji na majabali makubwa na rojo. Baadaye rojo zikaanza kukauka kidogo, tukabaki na maji sasa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Poleni sana. Ulikuwa unafanya biashara gani hapa kwenye hili soko?
Nauza matunda, nilikuwa nauza ndizi, parachichi, nyanya, maembe. Na nilikuwa na chini ya buti, nilikuwa na kila kitu. Nimevundika maparachichi, mandizi.
Ina maana matunda yote ambayo mnatoka nayo sokoni mkisha kuja mkishachukua yanaletwa hapa kwenye soko kubwa, yanabaki hapa hapa, hayaendi nyumbani.
Hayaendi nyumbani maana tuna mlinzi hapo tunaomlipa kwa mwezi.
Okay. Sawa sawa, poleni.
Ndio.
Na vitu vyote ambavyo vimepotea vina jumla ya kiasi gani labda?
Labda niseme mimi mwenyewe, maana si kila mtu kwenye duka lake.
Kwenye duka lako. Okay.
Mimi kama 600,000 hivi.
600,000.
Ndio.
Pole sana. Na kwenye hivyo vitu labda walinzi ambao walibaki hapa hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote kile kwenye genge lolote?
Asante. Hakuna, hawajaokoa, ni wao tu wenyewe walipanda juu ya miti hizo, walijiokoa wao wenyewe.
Okay.
Maana waliko kwa mafuriko ni makali sana, hawezi kuokoa chochote. Ndio.
Sawa sawa. Poleni. Na neno gani ambalo unaiambia serikali kutokana na jitihada hizi ambazo zinafanyika sasa hivi?
Jamani, mimi ningeomba labda serikali kama una uwezo kutusaidia hata asilimia fulani iweze kutuokoa ili tuendelee kulisha wa familia, maana wa familia yenyewe inatutegemea kulisha wanafunzi wako shuleni. Tunahangaika sasa hivi, tumekaa tu na shule zimesha wanaanza kufunga shule. Kwa hiyo kifunguliwa hapa hata hatujui tunafanya nini. Kwa hiyo kama serikali unaweza kutusaidia kidogo, angalau turudishie kidogo ili tuendelee na biashara.
Poleni sana.